Vita vya Wafilisti na Waisraeli juu ya Yuda vilikuwa ni vita kwa ajili ya nafasi. Sio kama unanielewa. Jambo la kwanza, vilikuwa ni vita vya nafasi. Hilo ndio tunajifunza. Kwa nini? Ukisoma katika lugha ya Kiingereza anasema kwamba anatumia neno belong, belong. Lakini hapa anasema kwamba ulio mji wa Yuda ni mji ambao Waisraeli walitakiwa kuukaa. Na ukisoma ukielewa, ukifika mpaka mstari wa 9 anasema kama akiweza mtu yeyote kupigana na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, maana yake katika mji wa Yuda, nami nikimshinda yeye na kumuua, nanyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia katika mji wa nini? Wa Yuda. Si kama unanielewa? Maana yake hawa watu ni kwamba walikuwa wanaitaka Yuda, lakini walikuwa wanataka watoto wa Yuda, wanataka utajiri wa Yuda, wanataka mali za Yuda, wanataka urithi wa Yuda. Kila kitu kilichokuwa katika mji wa Yuda Wafilisti walikuwa wanakitaka. Si kama unanielewa? Na watakapokuwa wamepata nafasi ya kuichukua Yuda, maana yake nini? Ndio watakaoamua Yuda iendeje, katiba ya Yuda ikaeje, na Mungu wa Yuda awe nani. Si kama unanielewa vizuri? Si kama unanielewa vizuri, wana wa Mungu? Dunia hii unaposikia tuna vita sasa hivi vinaendelea Ukraine pamoja na Russia, it's all about the territory. Kila mmoja anataka apate nafasi. Russia anaitaka Ukraine na Ukraine anaitaka Ukraine. Kwa hiyo wanapambana Ukraine kuidhibiti Ukraine ibaki mikononi mwao, ili na mali na urithi wote wa Ukraine uwe mali yao. Lakini wakati huo huo Russia naye anataka Ukraine mali zote na watu wa Ukraine na viongozi na mashujaa na majeshi yawe ya kwake. Kwa kuna vita inapambanwa pale kwa ajili ya Ukraine. Si kama unanielewa? Na atakayeshinda ndiye atakayeamua maisha ya Ukraine. Ndio maana Goliath anasema kwamba atakayetushinda, kama sisi tukishinda, ndio nyinyi mtakuwa watumwa wetu katika nchi ya Yuda, au kama sisi mkitushinda, ninyi ndio sisi tutawatumikia katika mji wa nini? Wa Yuda. Maana yake it's all about territory. Si kama mnanielewa? Hicho ndicho shetani huwa anapambana nacho. Anaweza kawagombanisha ninyi ili yeye apate nafasi hapa ya kuishi na mkia wake hapa amening'iniza. Mnaweza mkaanza kugombana hata ndani ya nyumba akapata nafasi ya kukaa. Mnaweza mkagombana hata kanisa la Shinyanga, wachawi ndio wakamiliki na wakatoa hatima ya mji wa Shinyanga. Unaweza mkaacha kupambana hata kwa maombi, kwa kufunga na kufanya nini. Lakini sikia, unapochoka wewe uwe na uhakika kuna himaya nyingine itasimama mahali pale. Ndicho kile kilichokuwa kinaendelea mahali hapa, maana atakayetawala ndiye atakayeamua hatima ya mji ule. Si kama mnanielewa? Tunaelewana wa Mungu? Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kutokwa jasho, swala la kumwaga damu, swala la kuhakikisha kwamba punda afe, mzigo ufike katika jina la Yesu. Na ndio maana tunasema kama kanisa la Shinyanga, haijalishi kuna wachawi gani wamejipanga na wanarusha mapepo gani ya kutugombanisha, tumeshaigundua siri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tutasimama mchana, tutasimama usiku, tutafunga na kuomba, lakini lazima kanisa liweze kuadvance katika mkoa wa Shinyanga, na sio Shinyanga, hata Tanzania nzima. Maana tunajua kanisa likishasimama katika nafasi yake, sisi ndio tutakaoamua hatima ya Mungu wa Tanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata katiba ya Tanzania haitakuwa tena katiba ya kusema oh, sijui kila mtu ataabudu anachokitaka. Tutakapotawala kama wana wa Mungu, tutasema aabudiwe Bwana wa majeshi, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Sema amen kama unanielewa. Sio swala la kusema kila mtu Anachokitaka. Sio kama mnanielewa. Kwa anayepata nafasi huyo ndiye anayeamua. Tulikuwa tunacheza mpira kipindi kile, mwenye mpira ndio anaamua nani acheze mpira. Sio kama mnanielewa. Tuko pamoja. Na ndio maana lazima ufike sehemu uwe na hasira. Tunaposema kwamba tuingie kwenye maombi, lazima uingie kwenye maombi ukiwa serious. It's all about territory. Sio kama mnanielewa. Ndio. Lazima uwe na hasira. Daudi aliposikia taarifa hizi akasema, no, haiwezekani huyu ayatukane majeshi ya Bwana. Haiwezekani huyu achukue mji wa Yuda. No, tutapambana. Mimi niko tayari kuondoka, lakini Yuda iwe salama katika jina la Yesu. Kwa sababu tunajua Yuda ikichukuliwa, miungu ya Baali, kila aina ya uchafu utaingia, na sisi tutakosa nafasi ya kumwabudu Mungu, ya kumtukuza Mungu. Itabidi tukubaliane na miungu ya kwao. Lakini kama sisi tutatawala, tutasema Jehova aliyetutoa katika nchi ya Misri, huyo ndiye atakayeishi katika Yuda katika jina la Yesu. Maana kila atakayesimama mahali pale, huyo ndiye atakayefuatwa. Amen. Na habari hizi wafikie wachawi wote wa Janende. Sema amen kama unanielewa. Mimi nasikia upako kama kuandaa crusade tena nje hapa katika jina la Yesu. Sasa haiwezekani wanachawi wanaachilia fisi mpaka mjini. Hii ni dharau, ni ushambenga wa hali ya juu. Haiwezekani. Tunaomba, tuna kipindi kwa tunaomba mimi Happy na mtumishi tulikuwa tunafika pale mtaa wa Kongo, tunakutana na fisi anaruka kwa miguu minne. Ile ni dharau. Maana yake kwamba hakuna waombaji Shinyanga, hakuna watumishi Shinyanga. Watumishi wameshagombanishwa, wanagombana, wako kwenye makanisa yao. Fisi ndio wameingia mjini, na wao ndio wanaamua hatima ya Shinyanga. Ndio maana asilimia kubwa ya watu wa Shinyanga wote wanachali. Hata hapa nikiwakagua sana tunatusulia labda 10, 15, wengine wote mna mataaluma ya leo. Na ukiwa mweupe charoga hazitoki. Hello? Mbona wao ndio wanaamua? Sio kama ni mtu wa Mungu. Jamani, sisi tumeona kwa macho yetu. Na mimi yaani siku moja tumeondoka, tumefika, ilikuwa ni shuleni pale. Nilikuwa kimbiza wale fisi kwenye ile matuta. Fisi mpaka wanataka kucheza na muziki. Juzi nimepita, ilikuwa sijui mwezi gani, nikapita hapa, kuna matofali yamewekwa pale ya kujengea dispensary kwa ajili ya watu wa Shinyanga. Nikakuta kuna fisi wanacheza pale. Na wasivyokuwa na adabu mpaka wanacheka. Pale nikasema hamna adabu. Nilikuwa na mnyama wangu yule. Leo unajua ninamwamini sana, hata majaribani naweza nikapita. Nikaigeuza, nikaanza kukimbiza, nimezunguka mara ya kwanza, ya pili, wakapanda pale wakapotea mpaka leo. Sijui bwana aliwazika pale, sijui ndio walisema. Bwana mmoja wa pikipiki anapita ananiambia, mchungaji, vipi hivyo ni hao wanaweza kuwa ndani ya gari mzee? Ana pikipiki masaa. Kaambia hawezi ukawa hawajanunua mafuta. Hello. Yule anayekuwa na nguvu ndiye anayetawala. Sikia nikueleze, usiposimama vizuri kwenye mji wako atatawala mwingine. Usiposimama vizuri Shinyanga, wako wengine wataitawala Shinyanga. Tusiposimama vizuri Tanzania itatawaliwa na watu wengine. Bwana ameliweka kanisa katika nchi ya Tanzania linaloitwa kwa jina la Bwana, limenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani. Hilo lazima litawale katika jina la Yesu. Na tunapotawala sisi ndio tunaamua nani aongoze Tanzania. Sema amen kama unanielewa. Maana yake shule hazitaanza asubuhi, lazima ibada zianze asubuhi katika jina la Yesu. Watoto watatawanyika saa 8, lazima maombi yamefanyika katika jina la Yesu. Maana yake hakutafanyika kitu chochote bila kulitamka jina la Bwana wa majeshi. Hatutakuwa na vitu vya kusema kila mmoja abudu anachokitaka. Hakuna biashara hivyo, lazima kulia au kushoto.
Mjini kule. Mwezi tunaokuja niko mjini na nahubiri haya ya magumu. Sema amen kama unanielewa. Sasa tuwezi wafanyakazi wote hapa. Pambio zinapigwa, nyimbo za kuabudu, tunawafanya deliverance katika jina la Yesu. Lakini tusipotawala tutahojiwa. Haya mamlaka mnayatoa wapi? Hiyo nguvu mnaitoa wapi? Kila mmoja ana uhuru wa kuabudu chochote. No, anayetawala ni Mungu wa majeshi katika jina la Yesu. Na ndiye anayeongoza hizi biashara. Sisi ndio tutakaosema ni ibada, tunawafungua. Sikueleza hata wewe nilikueleza. Hii shule hii, fungueni hao watoto hapa. Sio mnakaa nao hapo watoto. Madam, good morning. Bandika mikono. Hii ni nafasi ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Hii kwa kila kinachoingia hapa lazima kikubaliane na kanuni na desturi za hapa. Sema amen kama unanielewa. Lazima uwe na hasira. Maana kazi ya shetani anataka upige magoti. Ukae kila siku unalia. Ukae kila siku na mimi sijui nini. Wewe hadi kila siku shetani hana akanenepa mno. Haiwezekani. Kwa hiyo ni kwa ajili ya nafasi. Siko tunaelewana vizuri. Shetani anapenda kuchukua nafasi. Unaweza ukawa na kila kitu lakini ukaonekana huna maana. Unaweza ukawa na pesa lakini msionekane kuwa na maana. Unaweza ukawa na kila ambacho Bwana akakubariki lakini usipige hatua yoyote, kwa sababu aliye ndani ya maisha yako ndiye anayeamua maisha yako. Na usipolijua hili, kila siku utakuwa mfungwa. Kila siku. Na kuna watu wengine hapa wameokoka lakini bado wamefungwa.